Sasa mimi katika haya niliona tuhusishe majlisi hii kusoma kipengele hiki, nieleze machache kuhusiana na madhhabi ya Ash'ari ambayo watu hujinasibisha nayo. Na Sheikh hapa mbele ataeleza kwamba kuna watu wanasema kwamba madhhabi ya Ash'ari ni madhhabi ya haki kwa sababu asilimia 95 au 85 ya Waislamu duniani wako katika madhehebu hayo, ambayo Sheikh ameeleza kwa mbele. Hiyo sensa mlifanya lini? Labda mlipita mji baada ya mji mkafanya sensa, kwamba mkaona kwamba katika asilimia 95 ya Waislamu ni Ash'ari. Na huku mkijua kuna madhhabi ya Al-Maturidiyya huko bara Hindi, Waislamu waliko Pakistani, sawa, India, Kashmir, Bangladesh na baadhi ya nchi hizo, wanaofuata madhhabi ya Hanafi Afghanistan na sehemu nyingine. Wako wanaofuata madhhabi ya Salaf na wako wanaofuata madhhabi ya Al-Maturidiyya ya Abu Mansur, lakini wako pia Ar-Rafidha na makundi yao, na wanajinasibu na Uislamu na wengineo. Wako Ahlus Sunnah wal Jamaa, wako takfiriyun al-Khawarij, wako. Sasa ukasema kwamba Waislamu wote asilimia 95, hiyo maudhui atakuja kuieleta hapo Sheikh mbeleni insha Allah. Lakini kwa nataka kusema, tunasema kwamba madhhabi ya Ash'ariyya haiwezi kuwa haki kwa sababu hizi zifuatazo. Kuna sababu kama 5 mpaka 6. Sababu ya kwanza, annahu khilafu madhhabi salaf, kwa sababu yako kinyume na madhhabi ya salaf, na wao wenyewe husarihi hasa wakisema kwamba madhhabi yao ni madhhabi ya khalaf, na madhhabi ya khalaf yako kinyume na madhhabi ya salaf. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni haki, madhehebu yao hayawezi kuwa ni haki kwa sababu si madhhabi ya salaf, na sisi tunasema madhhabi ya salaf la yakunu illa haqa, hayawi isipokuwa ni haki, na yoyote atakayekhalifiana madhhabi ya salaf atakuwa amekhalifiana na haki. Hivyo tunavyoamini sisi, na tuna ushahidi mwingi katika hili. Walana bidha adillatun wafiyya. Jambo la pili ambalo linafanya kuwa madhehebu yao isiwe madhehebu ya haki, yani huu ni muhadhara kamili, huo wa kwanza, ama kwamba wao wanakhalifiana madhehebu ya salaf. Yani hapo ukianza kufungua ni majlis kamil na ziada, tutakuthibitisha kwamba madhehebu yao ni ya batil, kwa kuwa ni madhehebu ya kwanza, kuthibitisha kwamba madhehebu yao ni ya khalaf na sio madhehebu ya salaf, na yoyote anayekhalifu madhehebu ya salaf basi huyo atakuwa katika batil. Hii ni mada iko peke yake inajitegemea. Jambo la pili, wao hawawezi kuwa katika haki kwa sababu mustanadi yao katika masala ya aqida, yani maegemeo yao, mustanaduhum fil aqaid, mustanadi wao, yani maegemeo yao, mahali ambapo wanaegemea ni katika ghairu kitabi was sunna, katika isiyokuwa kitabu na sunna. Wao wanategemea kwenye akili, na hili ni katika ambalo Al-Hafidh bin Hajar katika Fathul Bari amewatia aibu kwa hilo. Na hili nalo pia ni suala jingine kubwa mbali kabisa, linahitaji majlis kamil au muhadhara kamil ya kuthibitisha hili. Na wao wanakiri hivyo. Ukiwauliza idha taarada al-aqlu wan-naqlu ayyuhuma yuqaddam, ukiwauliza Ash'ari, idha taaradat uqulukum ma'a an-naqli, akili zenu zitakapokuwa zimegongana na nakli, kitu gani mnakitanguliza? Mnatanguliza nakli au mtatanguliza akili? Wanasema inatangulizwa akili. Kwa mustanaduhum ghairu alkitabi was-sunna. Jambo la tatu kuonyesha kwa madhhab yao si ya haki, taraju'u kathirin min a'immatihim ila madhhabi salaf, ni kutaraja na kujirudi wengi katika maimamu wao kwenye madhhabi ya salaf.
Wale waasisi wakubwa wanaambiwa kwamba hawa ndio waasisi na ndio miamba kuanzia karne ya 4, hususan kina al-Imam Abu al-Maali al-Juwaini na kina Al-Ghazali na Fakhruddin al-Razi na kina Al-Amidi na kina Shahrastani. Wengi katika wao wamesarih, wameweka wazi kabisa kwamba walikuwa katika ubaya na katika batil, sasa wanarudi katika haki. Sasa haki ni ipi? Na wao walikuwa katika madhhabi ya Ash'ira. Sasa kuyaacha madhhabi hayo na kuwadai na kudai kwamba haki iko kwingine, huoni kwamba hilo ni tatizo? Qidamu al-uqul iqalu wa ghayatu sa'i al-alamin dalalu arwahuna fi wahshatin min jisumina falam nastafid illa qila wa qalu. Lakini ala kulli hali wako waliosema maneno haya kina Shahrastani na wengineo, kina Al-Juwaini, maneno yao yamethibitiwa na Al-Hafidh Al-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala alipokuwa akiwaelezea hawa kama Al-Juwaini. Ukimsoma, sikumbuki mujallad wangapi, lakini nakumbuka kama mujallad wa 16 hivi kama sijasahau, katika Siyaru A'lami Nubala. Wewe mtafute Al-Juwaini alafu soma tarjama yake umsikie Al-Hafidh Al-Dhahabi anavyomuelezea na namna anavyojuta. Kwa hiyo nukta hii nayo ni muhimu sana, kwamba huyu alikuwa katika madhehebu haya alafu baadaye atangaza kwamba madhehebu haya ni batil. Wewe ni nani mpaka uendelee kung'ang'ania madhehebu haya? Na yatakuwaje madhehebu hayo ni haki na wale watetezi wakubwa waona kwamba ni batil? Hiyo mantiki yako na falsafa zako zitamshinda Abul Maali al-Juwaini au Ar-Razi. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu kwamba tunaweza kusema kwamba madhhabi ya Ash'ira haiwezi kuwa haki. La yakunu madhhabu al-Ash'ariyya haqa liasbab. Moja katika hizo ni hii niliyotaja ya tatu, taraju kathirin min a'immatihim ila madhhabi salaf. Nyingine sababu ya tano ni ikhtilafuhum fi ba'd al-qadaya al-muhimma fi al-madhhab, ni ikhtilafu yao au kwa lugha nyingine unaweza kusema tanaquduhum. Kusema ikhtilafu pengine mtu akachukulia labda ikhtilafu ya tanawu'i hivi, la, ni tanaquduhum wa ta'aruduhum fi ba'd al-qadaya al-muhimma fi al-madhhab, ni kule kugongana kwao. Huyu akasema hili, mwingine alikanusha, mara huku kasema hivi, mara kule kathibitisha, huku kakataa, kule athibitisha, huku kathibitisha, kule akataa, kutoka kwa imamu mmoja au maimamu wawili na zaidi, kundi moja na kundi jingine. Nini hukumu ya imani ya muqallid? Khilaf. Burhanuddin al-Laqani aeleza katika Jawharatut Tauhid kwamba kuna khilaf, lakini wengine wanathibitisha kwamba imani ya muqallid iko katika tardid, kwamba muqallid hawezi kuwa mu'min katika masala ya i'tiqad. Lipi ambayo ni awwal wajibi ala almuslim? Khilaf. Na mambo mengi kwenye sifatul kalam ndio usiseme katika kadhaya muhimu. Ukitaanza kutaja mambo haya pia majlis moja haitoshi, bali wanawachuoni, sababu ya tano, na nitaishia kwenye sababu hiyo, baadhi ya wanawachuoni wanathibitisha ndani ya wao Ash'ira kwamba madhhabu al-Ash'ariyya ni baqaya madhhabi al-Mu'tazila. Madhhabi ya Ash'ariyya ni masazo, ni makombo ya madhhabi ya Mu'tazila, ambayo Abu al-Hasan mwenyewe alipinga miaka kadhaa, anapinga madhhabi ya Mu'tazila, bali si peke yake, wamewatangulia katika hilo aima na wakakubali kuteswa, na wengine wakaficha imani zao, wakina Imam Shafi katika kupinga madhhabi ya Mu'tazila, hasa katika masala ya khalqul Qur'an wakati wa Ma'mun, kwa sababu wenyewe wanasema Ma'mun ni katika wale makhalifa Banu al-Abbas waliokuwa na ilmu, bali wengine wanafikia kusema kwamba katika makhulafa tangu al-khilafatu ar-rashida mpaka khilafa Bani Umayya mpaka khilafa Bani al-Abbas mpaka khilafa ya Buwayhiyin na Salajiqa, Kisha Atrak wengine waliofuatia baada hapo Uthmania, kwa sababu Salajika pia ni katika Atrak. Mpaka mwisho makhalifa waliohifadhi Qur'ani ni wawili tu, Al-Ma'mun wa Uthman bin Affan. Na alikuwa ni mtu wa ilmu na anapenda jidali. Katika zama zake alifanya mambo makubwa kwa sababu alikuwa ni Mu'tazili. Wengine wanasema hata Umar hajahifadhi Qur'an. Na Umar hakuhifadhi Qur'an, na ndio maana alipohifadhi sura al-Baqara alifanya walima. Afurahi kabisa kahifadhi Baqara. Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini hili halimdhuru katika elimu yake na fadhila zake. Haya, tuache haya. Kwa hiyo aimma sawa waliyepinga madhhabi ya Mu'tazila, huu Ash'ariyah ni makombo ya madhhabi ya Mu'tazila. Mtatosheka na haya.